Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to the Good Morning Friends podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunaletea habari za hivi punde na masasisho kwa bibi harusi kote ulimwenguni.
Well, good morning to all you fellow believers listening in.
Vema, habari za asubuhi kwenu nyote waamini wenzangu mnaosikiliza muda huu.
Today is Saturday, December 14th, and I am William McMasters.
Leo ni Jumamosi tarehe 14 Desemba na mimi ni William McMasters.
And hello from Harare, Zimbabwe.
Na habari kutoka Harare, Zimbabwe, mimi ni Steven Tutani.
I am Stephen Tutani. My brother William, I was very much looking forward to talking with you about that Laodicean church age.
Ndugu yangu William, nilikuwa nikitazamia sana kuzungumza nawe kuhusu wakati huo wa kanisa la Laodikia. Oh, na mimi
Me too.
The problem is where do you begin?
pia. Shida ni kwamba unaanzia wapi? Lo, ungeweza kusema hilo tena.
Oh, you can say that again. Oh, my, the tape, the reading of the Church Age book this week, the Eagles Gathering letter.
Lo, jamani, kanda kukisoma kitabu cha Nyakati za Kanisa wiki hii, barua ya tai wanakusanyika pamoja, lina maana yote yalikuwa yamesheheni, yamefurika kwa baraka, vitu vya thamani.
I mean, they were all jam-packed, overflowing with blessings, nuggets.
Na maanisha nimekuwa
I mean, I've been polishing all week.
Oh, me too.
nikiving'arisha wiki nzima. Oh, mimi pia.
It was, for me, it was like two sides of the picture.
Ilikuwa kwangu mimi, ilikuwa kama pande mbili za picha.
You know, there's the first, the not so good side, nothing good mentioned about the church age, or Lord Jesus on the outside knocking, wanting to get back in.
Unajua, upande wa kwanza ule usio mzuri sana, hakuna jambo zuri lililotajwa kuhusu wakati huu wa kanisa, ama Bwana Yesu akiwa nje akibisha mlangoni akitaka kurudi ndani.
But then he gets to the messenger and the elect of this age, and it just swings to this super awesome side of the story of, for that little group, at least, that's accepted the truth.
Lakini ndipo anafika kwa mjumbe na wateule wa wakati huu, na inaelekea upande huu wa kustajabisha kweli wa hadithi hii, kwa kundi hilo dogo angalau lililoikubali kweli.
Amen, amen.
Amina na amina.
Oh, when he was talking about it, it does break your heart, though.
Lo, alipokuwa akizungumza kuhusu hilo, inauvunja moyo wako. Ingawa ndugu Branham anachora picha ya Yesu akiwa amesimama nje ya mlango na akibisha hodi, alisema aliwekwa kando, akafukuzwa.
Brother Branham paints the picture of Jesus standing outside the door knocking. But he said he was pushed aside, ousted.
Hii ni picha kusikitisha sana, nami nilikuwa nawazia ni kiasi gani itakuwa ilimvunja moyo wake akijua watu wale wale wanaodhani wanamwabudu yeye ndio wanaomsukuma kando au kumfukuza nje.
It's such a pitiful picture, and I was just thinking how much it must break his heart knowing that the very ones that think they're worshiping him are the ones that's pushing him aside or ousting him. It's sad.
It is.
Inasikitisha kweli.
Brother Branham says, I think that nothing could be any more sadder than this.
Kweli ndugu Branham anasema, nafikiri hakuna kitu kinachoweza kuwa cha kuhuzunisha zaidi kuliko hiki.
Yes. You know, excluded from his own church.
Ndiyo, ameondolewa kutoka katika kanisa lake mwenyewe.
They got a denomination. They don't need him anymore.
Wanalo dhehebu, hawamhitaji tena, hawakuwa wamemwonea shauku.
They hadn't missed him, he said.
Alisema wangali wanamwimbia nyimbo, naye mhubiri alikuwa akizungumza juu yake, lakini ameondolewa, amefukuzwa, ametapikwa.
They were still singing about him. The preacher was talking about him, but he's excluded, ousted, spewed out. And after all that, he crawls back and knocks at the door trying to get back in.
Baada yao yote, yeye anarudi akitambaa na kubisha mlangoni akijaribu kurudi ndani. Kwa nini?
What for? To give him eternal life.
Kuwapa uzima wa milele.
Wow.
Lo, neema ya ajabu!
Amazing grace. That's amazing grace.
Hiyo ni neema ya ajabu. Lakini basi kuwazia kwamba Mungu aliwateua watu tangu zamani.
But then to think God predestinated a people. Though there might not be very many, but there is something that caught their attention, a voice, a sign.
Ingawa kunaweza kusiwe na wengi, lakini kuna kitu ambacho kiliuvutia usikivu wao. Sauti, ishara.
And once we heard that voice, nothing, I mean nothing could move us from it.
Na mara tulipoisikia sauti hiyo, hakuna kitu, ninamaanisha hakuna kitu kinachoweza kutuondoa kutoka kwenye hiyo.
I love how he drove down that point talking about Enoch alone, Noah alone, Moses alone had the word.
Ninapenda jinsi alivyoongoza hatua hiyo, akiongea juu ya Enoko peke yake, Nuhu peke yake, Musa peke yake ndiye aliyekuwa na neno.
Oh, and in Revelation 10:7, when he, singular, oh, I love that, shall begin to sound.
Lo, katika Ufunuo 10:7, wakati yeye umoja. Lo, na alipenda hilo, atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
Oh, I don't, to me, I think the picture is getting pretty clear.
Kwangu mimi nadhani picha inakuwa wazi kweli.
Oh, yes, yes.
Lo, ndiyo, wazi sana kabisa.
Very, very clear. I loved how he said that how he gets Jesus back in.
Nilipenda jinsi alivyosema na jinsi yeye anavyomrudisha Yesu ndani.
He says it's not a new church, a new pastor, a new pope or whatever, but if any man hear my voice and opens the door, I will come in.
Alisema si kwa kanisa jipya, kwa mchungaji mpya, kwa papa mpya ama chochote kile, lakini mtu yeyote akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia.
The more you read the book even, it's just way too much evidence that pressing play is not an option.
Kadri unavyokisoma kitabu, hata ni ushahidi mwingi sana kwamba kubonyeza play si hata pendekezo, ndiyo njia pekee kwa bibi harusi.
It's the only way for the bride.
Alisema dai la kwamba kuna ufunuo wa pamoja ni wazo batili mbele ya Ufunuo 10:7.
He said the claim that there's a collective revelation is bald and invalid in the face of Revelation 10:7. And though other ministries can and will be correct, only one has the ministry to turn the hearts of the children back to the Father.
Ingawa huduma zingine zinaweza na zitakuwa sahihi, ni moja tu iliyo na huduma ya kuigeuza mioyo ya watoto waelekee baba zao.
Only one will have the power of infallibility.
Mmoja tu ndiye atakayekuwa na mamlaka ya kutokosea.
That's heavy right there.
Ni nzito papo hapo.
How'd you like that one?
Oh, I love it.
Oh, the capstone prophetic ministry.
Umelipendaje hilo? Nilipenda lo huduma ya kinabii ya jiwe la kifuniko moja.
One. I know for us tape people, man, we just want to listen to that one, you know.
Najua kwetu sisi watu wa kanda, jamani, tunataka tu kumsikiliza huyo, na mstari huu ulilifanya hilo tu kwangu mimi.
And this line just did it for me. He said, and since it is only the children whose hearts will be turned, it is only the children who will listen.
Alisema, na kwa kuwa ni watoto peke yao ambao mioyo yao itageuzwa, watoto tu ndiyo watakaosikiliza.
I'm so glad I can say I'm one of the children.
Lo, nina furaha sana ninaweza kusema mimi ni mmoja wa hao watoto.
Amen, amen, my friend.
Amina na amina, rafiki yangu.
Oh, there's just so many nuggets.
Lo, kuna vitu vya thamani vingi tu, na unajua kuyaona mambo haya hufurahisha tu mioyo yetu, inafurika kwa shangwe,
And, you know, seeing these things just fills our hearts, just overflowing with joy, and words can't describe how we feel love.
No.
nayo maneno hayawezi kueleza jinsi tunavyojisikia.
Stimulation by revelation, that's what I think.
Changamko kwa ufunuo, ndivyo ninavyofikiri ndugu Steve, nami sina budi kusema sijawahi kufurahia somo hili la nyakati za kanisa zaidi maishani mwangu, nami Kia
Brother Stephen, I have to say, I have never enjoyed this study of the church age more in my life, and I hate to see them winding up.
But also, I'm excited to see what the Lord has in store for us.
kuziona zikiishilizia, lakini pia ninayo furaha kuona kile Bwana ametuwekea akiba.
Yes, sir. Well, we know he's got great things in store.
Ndiyo Bwana. Vema, tunajua yeye ameweka akiba mambo makuu, na inaendelea kuwa nzuri zaidi na zaidi, tukijua sisi ni nani, sehemu ya uumbaji wake mpya, bibi harusi wake wa pekee.
It just keeps getting better and better, knowing who we are, part of his new creation, his special bride. And the future is so bright, really, if you look at it through the lens of the Word.
Aisee, wakati ujao unapendeza sana kwa kweli, ikiwa utauangalia kupitia lenzi ya neno.
We have so much to look forward to from right now to all eternity.
Tunayo mengi ya kutazamia kuanzia sasa hivi hadi umileleni.
How wonderful. How wonderful.
Lo, ni ajabu vipi!
Amen, amen.
Amina na amina.
I am so glad to be a part of it with you.
Ninayo furaha sana kuwa sehemu yake pamoja na kila mmoja wenu.
Thank you.
Asante.
In a past episode, we reported on a directive made by the government of Equatorial Guinea for churches in the country.
Katika kipindi kilichopita tuliripoti kuhusu agizo lililotolewa na serikali ya nchi ya Guinea Ikweta kuhusu makanisa nchini humo.
According to this directive, all evangelical and Pentecostal churches must join one association, similar to the organizational structures of Catholic, Presbyterian, and Muslim churches.
Kulingana na agizo hili, makanisa yote ya Kiinjili na ya Kipentekoste lazima yajiunge na shirika moja, sawa na miundo ya shirika la makanisa ya Kikatoliki, Presbiteri na Waislamu.
Brother Bynum, our VGR representative in Equatorial Guinea, was recently here in town, and I was able to sit down with him and get more information on the situation.
Ndugu Bynum, mwakilishi wetu wa VGR katika Guinea Ikweta, alikuwa hapa mjini hivi majuzi, nami naliweza kuketi naye na kupata habari zaidi kuhusu hali hiyo.
Here is his interview.
Haya hapa mahojiano yake.
Well, today we have the privilege to welcome here at the VGR office in Jeffersonville, our VGR representative in Equatorial Guinea, Brother Bynum.
Naam, leo tunayo majaliwa ya kumkaribisha hapa katika ofisi ya VGR hapa Jeffersonville mwakilishi wetu wa VGR katika nchi ya Guinea Ikweta, ndugu Bynum.
Welcome, my brother.
Karibu ndugu yangu.
Thank you, Brother William.
Asante ndugu Will.
Earlier this summer, we reported on government regulations requiring churches and pastors to register before holding services there in Equatorial Guinea.
Mapema wakati huu wa kiangazi tuliripoti kuhusu maazimio ya serikali yanayohitaji makanisa na wachungaji kujiandikisha kabla ya kufanya ibada nchini Guinea Ikweta.
Brother Bynum, could you tell us a little bit more about the recent directive and how that's affecting the believers there?
Ndugu Bynum, unaweza kutuambia zaidi kidogo kuhusu agizo la hivi majuzi na jinsi hilo linavyowaathiri waamini huko?
Yes, Brother William.
Ndiyo ndugu William.
Last summer, we reported that the government decided to cancel off the licenses to the churches, stating that they are trying to make a kind of regulation in the sector of the churches in Equatorial Guinea.
Kiangazi kilichopita tuliripoti kwamba serikali iliamua kufuta leseni za makanisa, ikisema kwamba wanajaribu kufanya aina fulani agizo katika sekta ya makanisa nchini Guinea Ikweta.
And from the time they decided that they give 3 months to the churches to start making new inscriptions and make a kind of update in their licenses.
Na tangu walipoamua hivyo, walitoa miezi 3 kwa makanisa kuanza kutengeneza maandishi mapya na kusasisha upya leseni zao. Kwa hiyo baada ya hiyo miezi 3,
So after that 3 months, some churches, I'm talking about message churches in the country.
baada ya makanisa, ninazungumzia kuhusu makanisa ya ujumbe nchini humo, kwani kwa madhehebu unajua kwamba hilo kwao sio shida,
So in the denominations, you know that there is not a kind of issue.
Yes.
Because in the criteria that the government stated at the time, they decided to renew only the licenses to the churches that the ministers have a theological certificate.
kwa sababu katika vigezo ambavyo serikali ilieleza wakati huo, waliamua kuzihuisha tu leseni za makanisa ambayo wahudumu wana cheti cha theolojia.
Okay.
Naam.
And at the time, I advanced you that we are feeling that we can't comply with that.
Na kwa wakati huo ninakueleza kwamba tulihisi kwamba hatuwezi kukubaliana na hilo.
So finally, that is what happened, because we decided to close the church on 11th of August because we couldn't comply with that criteria.
Kwa hiyo na hatimaye ndivyo ilivyotokea, kwa sababu sisi tuliamua kufunga kanisa letu tarehe 11 Agosti kwa sababu hatukuweza kukubaliana na vigezo hivyo.
Until today, recently, the government held another meeting, some other meetings with the churches, stating that all the ministers that want to go forward ministering the word all over the country, they will be entering an institute of theology for 2 years to get their certificate before they can preach the word.
Hadi leo hivi majuzi serikali ilifanya vikao vingine na makanisa hayo ikieleza kuwa wahudumu wote wanaotaka kuendelea kuhudumu neno nchini kote wanatakiwa waende chuo cha theolojia kwa miaka 2 ili wapate vyeti vyao kabla ya wao kuweza kuhubiri neno.
So you
Wow.
Kwa hivyo unaweza kuelewa kwa urahisi, ndugu William, kwamba sisi hatuwezi kukubali, kwa sababu tulingojea aina fulani ya kipindi cha neema ambacho serikali ilipaswa kutoa kwa makanisa ya ujumbe ili kutuwezesha kusonga mbele kuieneza Injili.
can easily understand, Brother William, that we can accept, because we are waiting to a kind of period of grace that the government should give to the message churches to enable us keep moving forward preaching the gospel. But they decided no.
Lakini waliamua hapana.
Unfortunately, in this moment, we have our churches closed.
Kwa bahati mbaya, hivi sasa tumekwisha fungiwa makanisa yetu.
How are the believers taking this?
Lo, waamini wanalichukuliaje hili?
How is the work still moving forward in Equatorial Guinea?
Je, kazi bado inaendeleaje huko Guinea Ikweta?
You should understand that the believers are affected because, as Brother Branham said, we like to join together in fellowship in the church, And every time that the believers cannot join together in the church, in the congregation, to fellowship, to praise the Lord, and so forth, it is not pretty easy to them.
Unapaswa kuelewa kwamba imewaathiri waamini, kwa sababu kama vile ndugu Branham alivyosema, tunapenda kujumuika pamoja katika ushirika katika kanisa, unajua. Na kila wakati ambapo waamini hawawezi kuungana pamoja katika kanisa, katika kusanyiko, katika ushirika, kumsifu Bwana na kadhalika, si jambo rahisi sana kwao.
But for those who accepted the tapes, to the churches that are listening to the tapes, every service, every time, there is not a problem,
Lakini kwa wale waliozikubali kanda, kwa makanisa yanayosikiliza kanda, kila ibada, kila wakati, hapo hakuna shida, unajua. Bwana asifiwe.
because in Equatorial Guinea, we have around 20 churches.
Kwa sababu nchini Guinea Ikweta tuna karibu makanisa 20 ya kanda,
And All those brothers cannot be totally affected the same way that other brothers could be affected.
Lo, ndugu, hawa wote hawawezi kuathiriwa kabisa kabisa jinsi ndugu hao wengine wanavyoweza kuathiriwa.
That's why we should find that in the country there are two lines clearly drawn.
Ndiyo maana tunapaswa kugundua kuwa nchini kuna mistari miwili iliyochorwa waziwazi.
One line is joined by the brothers that trying to make everything they can make to get their churches open, to get their churches open all the time.
Mstari mmoja umechorwa na ndugu wale wanaojaribu kufanya kila wawezalo ili makanisa yao yafunguliwe, ili makanisa yao yawe wazi kila wakati.
And the other line is joined by the church ministers, because all the brothers that, all the pastors that are tape pastors, obviously they will never make any kind of compromission to have their churches open.
Na mstari mwingine unachorwa na wahudumu wa kanda, kwa sababu ndugu wote, wachungaji wote ambao ni wachungaji wa kanda, ni wazi wao hawatafanya kamwe mafikiano ya aina yoyote ili makanisa yao yafunguliwe.
So they decided to close their church completely because they can't comply with such a requirement.
Kwa hiyo wao waliamua kuyafunga makanisa yao pia, kwa sababu hawawezi kufuata matakwa ya jinsi hii.
Yes.
Ndiyo.
Praise the Lord for providing a way that despite no matter what the government could do, He provided a way for us to hear the voice of God in our homes.
Bwana asifiwe kwa kuiandaa njia ambayo licha ya kile, haijalishi serikali inaweza kufanya nini, yeye ametuandalia njia ya kuisikia sauti ya Mungu katika nyumba zetu.
Amen. We will never lose our pastor.
Amina.
Amen. Never.
Hatutampoteza kamwe mchungaji wetu. Amina.
That's why really, if you remember, Brother William, in 2020, we had a
Kamwe kamwe. Ndiyo maana ikiwa unakumbuka ndugu William, mnamo mwaka 2020 tulikuwa na janga la COVID-19,
Yes.
COVID-19 pandemic.
corona, na wakati huo katika kanisa langu mwenyewe kwa mfano,
And during that time, in my own church, for example, we decided to let the church remain closed for 30 months.
tuliamua kuruhusu kanisa kubaki limefungwa kwa miezi 30.
Okay, at that time, it looks like the Lord was training us to face the situation we are in it now, so that many believers in the country are really, really prepared to stay at home.
Sawa. Na wakati huo inaonekana kama Bwana alikuwa anatupa mafunzo kukabiliana na hali tuliyo nayo sasa hivi. Ili waamini wengi nchini sasa wako tayari kabisa kabisa kukaa nyumbani.
They are not experiencing any kind of maybe backsliding and things like that.
Hawakabiliwi na aina yoyote ya labda kurudi nyuma na mambo kama hayo.
No, they keep moving forward because they have not lost their pastor.
Hapana, wanaendelea kusonga mbele kwa sababu hawajampoteza mchungaji wao.
Brother Branham is still preaching to all the bride in Equatorial Guinea in their home churches.
Ndugu Branham angali anawahubiria bibi harusi wote nchini Guinea Ikweta katika makanisa yao ya kanda ya nyumbani.
Praise the Lord. Little did we know how the Lord was just unfolding it all and how it was all going to unfold, and even Voice of God here being working from home for how many months that we were, and the churches all around the world were forced closed.
Bwana asifiwe. Hatukujua jinsi Bwana alivyokuwa akiyafunua tu haya yote na jinsi ambavyo yote yangetokea. Na hata Voice of God hapa ikifanyia kazi nyumbani kwa miezi mingapi tuliyokuwa nayo, na makanisa kote ulimwenguni yalilazimishwa kufungwa, na ni adhimu sana, na yalikuwa mafunzo.
And it's so neat. And it was a training. And then to see in your country where it is legitimately the government, you have to comply with these regulations.
Na kisha kuona katika nchi yako ambapo ni serikali yenyewe ikikutaka kukubaliana na maagizo haya, na jinsi ambavyo ulivyosema yalikuwa kama mafunzo, na sasa hawajapoteza chochote.
And how that you said it was a training, and now they haven't lost nothing. They're not backsliding.
Wao hawarudi nyuma, wako tu katika neno zaidi.
They're just in the Word more. Oh, how wonderful.
Lo, ni ajabu jinsi gani!
Exactly, my dear brother William.
Kweli kabisa, ndugu yangu mpendwa William, kama utaniruhusu kuongezea kitu.
If you allow me to add something. Yes, please.
Ndiyo, tafadhali.
The Lord has his own timing of things.
Bwana ana wakati wake mwafaka wa mambo.
I remember that we finished the delivery of the tablet, the distribution in 2022.
Nakumbuka tulimaliza uwasilishaji wa ugawaji wa tablet mnamo 2022.
Wow.
Lo, na mwaka mmoja tu baada ya kumaliza kusambaza Agapo tablet nchini, ndipo serikali ilipoamua kufanya mambo hayo ambayo yanayoendelea hivi sasa.
And just 1 year after we finished with the distribution of the Agapao tablet in the country, is when the government decided to make those things they are moving now. And just I'm seeing the grace of the Lord.
Nami ninaona neema ya Bwana.
I'm seeing the timing of the Lord in all circumstances that we are in it.
Ninaona wakati wa Bwana katika hali zote tulizo ndani yake sasa. Kwa hiyo bibi harusi katika Guinea Ikweta, wale ambao wameupokea ufunuo wa kuona kile kinachoendelea,
So the bride in Equatorial Guinea, those who have received the revelation to see what is going on, they are quiet, really, because they know that the Lord saw that situation before previously, and the Lord decided to give them the food, to have the food stored in their own house before the government tried to do this.
wao wametulia kwa kweli, kwa sababu wanajua kwamba Bwana aliona hali hii hapo awali. Naye Bwana aliamua kuwapa chakula. Aliwawezesha kukihifadhi chakula katika nyumba zao kabla ya serikali kujaribu kufanya jambo hili.
And now I want to focus on something, saying that we are not going against the government.
Na sasa nataka kuzingatia jambo fulani, nikisema kwamba sisi hatuendi kinyume na serikali.
I can't be against the government.
Siwezi kuwa kinyume na serikali.
I want to comply with the government, the requirements of the government.
Nataka kuitii serikali, matakwa ya serikali.
Doing what?
Kufanya nini?
Saying, I'm sorry, I can't go to get a theological certificate.
Kusema samahani, mimi siwezi kwenda kupata cheti cha theolojia.
That's why, to be aligned with the government requirement, I will stay aside from the ministry.
Ndiyo maana ili kuendana na matakwa ya serikali nitakaa kando ya huduma.
Well, the Lord bless you for that decision, which I know that it can't be easy for many people and many different churches out there when to make that decision.
Vema, Bwana kubariki kwa uamuzi huo ambao ninajua kwamba haiwezi kuwa rahisi kwa watu wengi na makanisa mengi tofauti huko nje kufanya uamuzi huo. Lakini naamini unapokuwa na huo ufunuo wa kweli wa ujumbe huu na kuona mkono wa Bwana ukiruhusu Agapo Tablet kusambazwa kikamilifu na kufika mikononi mwa watu kabla ya haya hayajafungwa, si kitu pungufu ya mkono wa Bwana.
But when I believe when you have that true revelation of this message and seeing the hand of the Lord allowing the Agape tablets to be completely distributed and into the hands of the people before this close, it's nothing short of the hand of the Lord.
Hakuna kilicho pungufu, hakuna pungufu.
Nothing short.
Amen. Amen.
Nothing short. Well, thank you for that overall update and what's going on there in Equatorial Guinea.
Oh, kweli asante kwa taarifa hii ya jumla na kile kinachoendelea huko Guinea Ikweta.
Is there anything you'd like to say to the people and to the ones that sponsor and to help support this work?
Je, kuna lolote ungependa kuambia watu na wale wanaofadhili na kuisaidia kazi hii?
Oh yes, I will never say it enough.
Lo, ndiyo, siwezi kusema vya kutosha.
We want to thank all the sponsors because we don't know where we should be today in the situation we are moving in right now in Equatorial Guinea without the Agapao tablet in our hands.
Tunataka kuwashukuru wafadhili wote kwa sababu hatujui tungekuwa wapi leo katika hali tunayoenda nayo hivi sasa nchini Guinea Ikweta bila Agapo Tablet mikononi mwetu.
But we are deeply conformed by the Agapao tablet distribution in Equatorial Guinea prior to that situation that the Lord has his bride in Equatorial Guinea.
Lakini tumeenda sambamba kweli na ugawaji wa Agapo Tablet nchini Guinea Ikweta kabla ya hali hiyo kwamba Bwana ana bibi harusi wake nchini Guinea Ikweta. Kwa hivyo tunataka kumshukuru ndugu Joseph kwa sababu ndiye ambaye Bwana alimwongoza wakati huo kuzipeleka Agapo Tablet nchini Guinea Ikweta.
So we want to thank Brother Joseph because he's the one that the Lord guided to send to Equatorial Guinea the Agapao tablet at that time. Amen. So we can't stop praying for Brother Joseph.
Amina. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kumwombea ndugu Joseph.
We can't stop praying for the sponsors. We can't stop praying for all VGR team from Jeffersonville to many other places worldwide where the brothers and sisters are making all the effort to make the Agapao tablet available to the bride.
Hatuwezi kuacha kuwaombea wafadhili. Hatuwezi kuacha kuwaombea timu yote ya VGR ya Jeffersonville hadi sehemu nyingine nyingi ulimwenguni kote ambako ndugu na dada wanafanya jitihada zote kuhakikisha Agapo Tablet zinapatikana kwa bibi harusi. Amina.
Well, Brother Bynum, it was a privilege to meet you, to see you in person, to shake your hand.
Vema ndugu Bynum, ilikuwa ni fursa nzuri kukutana nawe na kukuona ana kwa ana, kukushika mkono.
God bless you, and may you have safe travels back home.
Mungu akubariki na usafiri salama kurudi nyumbani.
And again, send our greetings and our love to the workers there at Voice of God, to the believers in the country there.
Na tena tupelekee salamu zetu na upendo wetu kwa watendakazi huko Voice of God, kwa waaminio nchini humo. Tunawapenda nyote na Mungu awabariki.
We love you all. God bless
Amina.
Amen.
Mungu akubariki ndugu William.
God bless you, Brother William.
Wow, I really enjoyed that.
Lo, nimelifurahia sana hilo na kulisikia jambo hilo.
And hearing that, you just can't help but think that God's ways are just perfect.
Huwezi kujizuia kuwazia kwamba njia za Mungu ni kamilifu.
From back when he had his prophet store up the food for us, to VGR translating and distributing that food, and then the encouragement to have God's prophet preach to us while we gather in our home churches.
Kutoka nyuma alipomfanya nabii wake kutuhifadhia chakula na kwa VGR kukitafsiri na kukisambaza chakula hicho, na kisha kutiwa moyo tukiwa na nabii wa Mungu akituhubiria tunapokusanyika katika makanisa yetu ya nyumbani.
That whole sequence is just God outsmarting the devil at every turn, determined to sustain his bride through these very times.
Mfuatano huo wote ni Mungu tu akimpita shetani kwa werevu kila kona, akidhamiria kumtunza bibi harusi wake katika nyakati zizi hizi.
And as we see his great plan rolling out, our hearts just cry out, thank you, Lord.
Na tunapoona mpango wake mkuu ukiendelea, mioyo yetu inapaza sauti tu, asante Bwana.
Amen.
Amina.
We received some disturbing and a prayer request this week from our brother Roger Rojas, the VGR distributor and office manager for the country of Peru.
Tulipokea habari fulani za kutatanisha na hitaji la maombi wiki hii kutoka kwa ndugu yetu Roger Rosas, msambazaji wa VGR na meneja wa ofisi ya nchi ya Peru.
Our brother was sharing during a phone call of the violence the city of Lima is experiencing.
Ndugu yetu alikuwa akitupasha habari wakati tukiwasiliana kwa simu kuhusu ukatili ambao jiji la Lima linapitia.
This is where the VGR office is located.
Hapa ndipo ilipo ofisi ya VGR.
This news comes just before a shipment of 2,000 Agape tablets are being prepared to ship out at the end of December.
Habari hizi zinakuja kabla tu ya mzigo wa Agapo Tablet 2000 kutayarishwa ili kusafirishwa mwishoni mwa Disemba.
you. Brother Roger shared that there has been a rise in crime in the city across 6 districts, including where the office is located, to a level not seen in a while.
Ndugu Roger alisema kwamba kumekuwa na ongezeko la uhalifu katika jiji hilo katika wilaya 6, ikiwa ni pamoja na mahali ambapo ofisi ilipo, kwa kiwango ambacho hakijapata kuonekana kwa muda.
A state of emergency has been declared by the President of Peru.
Hali ya hatari imetangazwa na rais wa Peru.
Since that declaration, violence has not subsided, with approximately 20 murders per day.
Tangu tangazo hilo, ghasia hazijapungua kwa takriban mauaji 20 kwa siku.
Many of these homicides are linked to contract hitmen who are extorting a payment of fees from the people.
Mengi ya mauaji haya yanahusishwa na wauaji wa kulipwa ambao wanalazimisha malipo ya ada kutoka kwa watu.
2 weeks ago, two of Brother Roger's neighbors from where he lives were killed for refusing to pay this fee.
Wiki 2 zilizopita, majirani wawili wa ndugu Roger kutoka mahali anakoishi waliuawa kwa kukataa kulipa ada hii.
Some of the brothers from another district also reported witnessing grenades exploding at the doors of their neighbors who also refused to pay.
Baadhi ya ndugu kutoka wilaya nyingine pia waliripoti kuona maguruneti yakilipuka kwenye milango ya majirani zao ambao pia walikataa kulipa.
Last week, our brother's nephew was shot and his car stolen.
Wiki iliyopita, mpo wa ndugu yetu alipigwa risasi na gari lake kuibiwa.
The destruction and violence is growing and getting bigger every day.
Uharibifu na unyanyasaji unakuwa na kuongezeka kila siku.
However, despite this news, our brother said, listening to the voice of God through his messenger for this end time helps us as believers to keep pressing.
Hata hivyo, pamoja na habari hizi, ndugu yetu alisema kuisikiliza sauti ya Mungu kupitia mjumbe wake kwa wakati wake wa mwisho kunatusaidia sisi kama waamini kuendelea kukaza mwendo.
We can be in peace and have assurance in our hearts because we trust in his grace and in his word.
Tunaweza kuwa katika amani na kuwa na hakikisho mioyoni mwetu kwa sababu tunaitumaini neema yake na neno lake.
Remembering the promise which says, the Spirit and the bride say, come.
Kumbukeni ahadi isemavyo, Roho na bibi harusi wasema njoo.
Come, Lord Jesus. When these things begin to happen, stand up and lift up your hands because your redemption is drawing near.
Njoo Bwana Yesu Kristo. Mambo haya yaanzapo kutokea, simameni na muinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia.
Amen, Brother Roger.
Amina, ndugu Roger.
We also received some very sad news of a brother, a Sunday school teacher, who was killed in Ecuador.
Pia tulipokea habari zenye kuhuzunisha sana za ndugu mwalimu wa shule ya Jumapili aliyeuawa huko Ecuador.
He attended Brother Alberto Luque's church, who is also the VGR distributor for that country, and has seen increased levels of violence this last year.
Alihudhuria kanisa la ndugu Alberto Luke ambaye pia ni msambazaji wa VGR nchini humo, naye ameona ongezeko la viwango vya uhalifu vilivyoongezeka mwaka huu uliopita.
Ecuador currently has the highest levels of murders than any other country in Latin America.
Ecuador kwa sasa ina viwango vya juu sana vya mauaji kuliko nchi nyingine yoyote katika Amerika ya Kusini.
Brother Luque reported that the brother was targeted mistakenly by a hitman in one of the most dangerous cities where he lived.
Ndugu Luke aliripoti kwamba ndugu huyo alilengwa shabaha kimakosa na mshambuliaji katika mojawapo ya majiji hatari sana ambako alikokuwa akiishi.
As you can imagine, it was beyond a shock to his wife and daughter that he leaves behind.
Kama unavyoweza kuwazia, iliwashtua sana mkewe na binti yake ambao anaowaacha.
His loss is felt heavily by the family and the church where they attended for more than 20 years.
Kuondoka kwake kumeigusa sana familia yake na kanisa ambalo walihudhuria kwa zaidi ya miaka 20.
Currently, there is a shipment of 700 tablets arriving this week to the port.
Hivi sasa kuna shehena ya tableti 700 zinazowasili wiki hii bandarini.
We ask that you keep Brother Luque and the believers in prayer as we find the best and safest time to continue the tablet distributions to the believers of Ecuador.
Tunaomba mwekeni ndugu Luke pamoja na waamini katika maombi wakati tukitafuta wakati mzuri na salama wa kuendelea na usambazaji tablet kwa waamini wa Ecuador.
As the end of the year is quickly approaching, we are not resting or walking slowly to the finish line of 2024.
Huku mwisho wa mwaka unapokaribia upesi, hatupumziki wala hatutembei pole pole katika mstari wa kumalizia wa 2024.
Instead, we are sprinting to the end, especially in the work of the Lord in Central Africa.
Badala yake tunakimbia hadi mwisho, hasa katika kazi ya Bwana katika Afrika ya Kati. Wiki hii peke yake tuna usambazaji 4 tofauti uliopangwa katika nchi tatu tofauti za Afrika ya Kati.
This week alone, we have 4 different distributions scheduled in 3 different countries in Central Africa.
Let's begin in Cameroon.
Hebu tuanzie Cameroon. Ndugu yetu Kamte na timu yake watasafiri kilomita 171 kutoka Duala hadi eneo la Kribi kwa ajili ya usambazaji wa Agapo Tablet kwa siku 3 wiki hii.
Our brother Kamte and his team will be traveling 171 kilometers from Douala to Kribi region for a 3-day Agape tablet distribution this week. There are 427 families registered to receive their tablets during this trip.
Kuna familia 427 zilizosajiliwa kupokea tableti zao wakati wa safari hii. Furaha iko juu kwa timu ya usambazaji na familia zinazosubiri kwa hamu zawadi ya Agapao Tablet.
Excitement is in the air for both the distribution team and the families that are anxiously waiting for the Agape tablet love gift.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, let's travel southeast from Cameroon to the country of Congo-Brazzaville.
Sasa na tusafiri kusini mashariki kutoka Kamerun hadi nchi ya Congo Brazzaville.
Brother Kina and his team are in the Pool region this week and next week distributing Agapo tablets where there are 162 families registered to receive tablets.
Ndugu Kina na timu yake wapo jimbo la Pool wiki hii na wiki ijayo wakisambaza tableti za Agapao, ambapo kuna familia 162 zilizosajiliwa kupokea tablet.
Brother Kina and his team originally had to delay this distribution trip due to the rainy season in the area.
Awali ndugu Kina na timu yake walilazimika kuchelewesha safari hii ya usambazaji kutokana na msimu wa mvua katika eneo hilo.
But the Lord has opened up a window and the team is ready, willing, and able to quickly move forward with this important trip.
Lakini Bwana amefungua dirisha, nayo timu iko tayari, utashi na kuweza kusonga mbele haraka na safari hii muhimu.
We know the Lord's timing is always perfect.
Tunajua majira ya Bwana daima ni makamilifu.
Traveling due east from Congo-Brazzaville, we come to the Democratic Republic of Congo, otherwise known as the DRC, where we're excited to have 2 SD card distributions happening this week.
Tunasafiri kuelekea mashariki kutoka Kongo Brazzaville, tunafika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayojulikana kwa jina lingine kama DRC, ambapo tunafurahi kuwa na usambazaji mara mbili wa memory card wiki hii.
One distribution is in Kinshasa, the capital, which is also the largest city in the country.
Usambazaji mmoja huko Kinshasa, mji mkuu ambao pia ndilo jiji kubwa zaidi nchini humo.
Brother Mali and his team will be distributing SD cards over the weekend to believing families in Kinshasa.
Ndugu Mali na timu yake watakuwa wakisambaza memory card mwishoni mwa wiki kwa familia za waamini huko Kinshasa.
These SD cards contain the sermons of Brother Branham in the languages of English, French, Lingala, and Chiluba.
Memory card hizi zina mahubiri ya ndugu Branham katika lugha za Kiingereza, Kifaransa, Lingala na Chiluba.
Meanwhile, our brother Jean de Dieu is conducting an SD card distribution in Lubumbashi.
Wakati huo huo, ndugu yetu Jean de Dieu anaendesha ugawaji wa memory card huko Lubumbashi.
He has over 2,000 SD cards that are ready to go out to the believing families in that area.
Ana zaidi ya memory card 2000 ambazo ziko tayari kwenda kwa familia za waamini katika eneo hilo.
We are so thankful to the Lord to have the opportunity to have one final push of distributions in Central Africa before 2024 comes to a close.
Tunamshukuru sana Bwana kupata fursa ya kuwa na msukumo mmoja wa mwisho katika usambazaji katika Afrika ya Kati kabla ya mwaka 2024 kufikia tamati.
This is going to be the best Christmas for many families in these countries.
Hii itakuwa Krismasi bora sana kwa familia nyingi katika nchi hizi.
I can't think of a better Christmas present to receive than the Word of God being brought forth by God's vindicated prophet.
Siwezi kuwazia zawadi bora zaidi ya Krismasi ya kupokea kuliko neno la Mungu lililoletwa na nabii wa Mungu aliyethibitishwa.
The brothers certainly would appreciate each of you, the bride of Christ all over the world, to remember them in your prayers as they complete these very important and very timely distributions.
Kwa hakika wandugu hawa wangethamini kila mmoja wenu bibi harusi wa Kristo ulimwenguni kote kuwakumbuka katika maombi yenu wakati wanapokamilisha ugawaji huu muhimu sana na wa wakati unaofaa sana.
Just like Sister Patience and Sister Ella said in the Thanksgiving interview, taking the tape quizzes won't just get you the blessings of getting into camp, but the journey of continuing to feed on the Word has been a lifeline in so many ways for the young people.
Kama vile tu dada Subira na dada Ela walivyosema kwenye mahojiano ya kutoa shukurani, kujibu maswali ya kanda sio tu kwamba kutakuletea baraka za kufika kambini, lakini safari ya kuendelea kujilisha neno imekuwa ndiyo njia ya maisha kwa njia nyingi sana kwa vijana.
Here's one of those testimonies.
Huu hapa ni mmoja wa shuhuda hizo.
It reads, God bless you, brothers and sisters.
Unasomeka: Mungu awabariki ndugu na dada. Nina ushuhuda wa kusema kuhusu maswali ya kanda.
I have a testimony to tell about the tapes of the quizzes. A few weeks ago, I started feeling nauseous because of nervousness when I went to school.
Wiki chache zilizopita nilianza kuhisi kichefuchefu kwa sababu ya wasiwasi wakati nilipoenda shule. Kwa sababu hiyo niliomba kuondoka shuleni mapema mara mbili.
Because of this, I asked to leave school early twice.
Niko katika mwaka wangu wa kwanza wa shule ya upili na ninapoishi watoto wadogo hawaruhusiwi kuchukua masomo ya shule ya upili mtandaoni.
I'm in my first year of high school, and where I live, minors are not allowed to take high school classes online. I searched the word nervousness in the Table app and chose a prayer by Brother Branham where he prayed for a young woman with nervousness problem.
Nilitafuta neno wasiwasi katika programu ya The Table, nami nikachagua ombi la ndugu Branham ambapo alimwombea msichana mwenye tatizo la wasiwasi.
I still felt insecure.
Bado nilihisi kutokuwa salama.
On Monday, I didn't go to school, so I went to listen to the message, Confirmation of the Commission, to answer my September YFP quiz.
Siku ya Jumatatu sikuenda shuleni, kwa hivyo nilienda kusikiliza ujumbe kuthibitisho kwa lile agizo ili kujibu maswali yangu ya kanda ya YF ya mwezi Septemba.
At the end of the message, Brother Branham spoke about nervousness.
Mwishoni mwa ujumbe huo, ndugu Branham alizungumza kuhusu wasiwasi.
He prayed for someone with this problem and said to believe with all your heart and go happily.
Alimwombea mtu mwenye tatizo hili na kusema, amini kwa moyo wako wote na uende kwa furaha.
He also said to believe for healing if your back is bothering you.
Pia alisema kuamini uponyaji ikiwa mgongo wako unakusumbua.
And that same day, my older brother was complaining of back pain, and my father was feeling muscle pain.
Na siku hiyo hiyo kaka yangu mkubwa alikuwa akilalamika maumivu ya mgongo na baba yangu alikuwa akisikia maumivu ya misuli.
I included them in that prayer.
Niliwajumuisha katika maombi hayo.
When I went to answer the last question on the quiz, it was about nervousness and whether God could heal that problem.
Nilipoenda kujibu swali la mwisho kwenye jaribio, lilihusu wasiwasi na iwapo Mungu angeweza kuliponya tatizo hilo.
Glory be to God, that was for me.
Utukufu kwa Mungu, hilo lilikuwa kwa ajili yangu.
And it delighted me to think that from before the foundation of the world, He knew that Brother Branham would say that to comfort me and to know how much he cares.
Na ilinifurahisha kuwazia kwamba tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, yeye alijua kwamba ndugu Branham angesema hivyo ili kunifariji na kujua jinsi gani yeye
Since then, By the glory of the Lord, I've had a better week.
anavyojali Tangu wakati huo, kwa utukufu wa Bwana, nimekuwa na wiki bora zaidi.
Thank God. God bless you all.
Asante Mungu. Mungu awabariki nyote, dada yenu katika Kristo kutoka Brazili.
Your sister in Christ from Brazil.
And finally, as this year is drawing to a close, we are eagerly anticipating what the Lord has in store for us next year.
Na hatimaye mwaka huu unapokaribia mwisho, tunatazamia kwa hamu kile ambacho Bwana ametuwekea akiba mwaka ujao.
The world is in turmoil, but for the bride, it promises to be a red letter year.
Dunia ina msukosuko, lakini kwa bibi harusi unaahidi kuwa mwaka mkuu sana.
This quote really reflects our outlook for the upcoming year.
Nukuu hii hakika inaakisi mtazamo wetu wa mwaka ujao. Tunaishi katika wakati wa bibi harusi sasa, na kwa subira inatupasa kungojea jambo hili, kwa kuwa unabii ulioahidiwa kila mmoja wao hauna budi kutimizwa katika wakati wake, kwa kuwa unatutabiria.
We're living in the bride age.
Mwandishi amekwisha kufanya hivi, nasi tunangojea kumwona akilifanya tena. Ni wakati wa jinsi gani tunaoishi? Kitu kama kalenda. Unaangalia kalenda upate kujua ni siku gani ya mwaka unayoishi, na unaangalia Biblia ya Mungu kuona ni wakati gani tunaoishi. Hatuishi katika wakati wa Kimethodisti, wakati wa Kibaptisti. Tunaishi katika wakati wa bibi harusi, kule kuitwa, kurudishwa kwa Mungu kupitia kwenye mkondo ambao yeye aliahidi kulirudisha. Aliahidi kufanya jambo hilo.
Amen.
Amina.
With that in mind, we now have available our new 2025 Red Letter Calendar, which is titled, It Shall Be Light in the Evening Time.
Kwa kuzingatia hilo, sasa tunayo kalenda yetu maalumu mpya ya mwaka 2025 inayoitwa Kutakuwa Nuru Wakati wa Jioni. Humo kuna vikumbusho vingi kote katika Biblia na ujumbe huu vinavyothibitisha kwamba ndugu Branham ndiye nabii wa wakati huu wa jioni.
There are countless reminders throughout the Bible and this message proving that Brother Branham is the prophet for this late evening time. And this year's calendar is filled with many of these golden nuggets, along with significant events throughout history.
Na kalenda ya mwaka huu imejaa vitu vya thamani vingi vya dhahabu pamoja na matukio muhimu katika historia.
The calendar is now available for purchase on Branham.org.
Kalenda sasa inapatikana kwa ajili ya wewe kununua kwenye branham.org.
Also, as the year draws to a close, it's time to finish your Read Your Bible in a Year schedule and start up again in January.
Pia mwaka unapokaribia kwisha, ni wakati wa kumalizia kusoma Biblia yako katika ratiba ya mwaka huu na kuanza tena Januari.
We've posted a new theme that coordinates with the Red Letter Calendar, and you can find it over on the Creations website.
Tumechapisha mada mpya ambayo ina ratibu kalenda maalum, nawe unaweza kuipata kwenye tovuti ya Creations.
We pray that it'll be a real blessing to you.
Tunaomba kwamba itakuwa baraka kweli kwako, ndugu Steven, kwa kuweza kuyatazama wiki hii.
Brother Stephen, being able to look through them this week, I have to say Creations did a wonderful job putting it all together.
Sina budi kusema Creations walifanya kazi nzuri sana kuyaweka yote pamoja.
It looks awesome.
They always do a great job.
Inaonekana ya kupendeza daima. Wao hufanya kazi kubwa, wao hufanya hivyo.
Well, with that, that wraps up today's episode.
Naam, kwa jambo hilo, hiyo inahitimisha kipindi cha leo.
Be sure to be looking for updates throughout the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
Hakikisha kuwa unaangalia taarifa mpya wiki nzima kwenye branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline. Na kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
And as always, thank you so much for joining us today.
Bwana akipenda, tunatazamia kuwaoneni tena wiki ijayo.
Lord willing, we look forward to seeing you again next week.
Mpaka wakati huo, Mungu awabariki nyote na shalom.
Until then, God bless you all and
Shalom.
Shalom.